Karibu sana mwana michezo wa Cawabe Media, tuziangaze taarifa mbalimbali za kimichezo. Mnyama Simba ni kama anaanza kurudisha matumaini kwenye hali ambayo hivi sasa inaonekana kuwa mbaya sana. Loemba miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa kwa hivi sasa, lakini Anicet Oura miongoni mwa wachezaji hatari kabisa, lakini wanasema ya kwamba Simba kwenye ubora wao kwenda robo fainali ni jambo la kawaida. Lakini vipi kwa Young Africans? Mtaalamu King Dave Pascal FRIJI BOVU, mtaalamu kweli kweli.
Kwanza umesema Simba kwenda robo finali kama kawaida?
Yaani Simba kwenye ubora wao kwenda robo fainali ni kama uji kwa mgonjwa, imekuwa ni tofauti kwa
Lakini waamuzi wameshindwa. Usiwapambe basi, usiwapake mafuta, wameshindwa. Yaani Simba msimu wao ni fungu la kukosa. Wanabaki kwa ajili ya ligi. Kule tayari washaaga. Kwa Simba Sport Club anguko, ili kwao ni anguko. Kwa Simba ni anguko. Yaani kutoka kwenda fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, alafu msimu huu kwenda hatua kuishia hatua makundi ni anguko kwao. Kwenda robo finali 7 hadi 8, alafu leo unaishia makundi tena ukiwa na points 2, unasubiria mechi ya mwisho ya Stade Malien ambaye tayari ashafikisha pointi 11 ameenda. Kwa Simba ni anguko na ni aibu kubwa sana. Kwa sababu kama ni usajili walifanya, kama ni benchi la ufundi wanalo, kila kitu wanacho, lakini wameshindwa kwenda. Kwa hiyo kwa Simba wao tayari shughuli yao imeisha, wao wenyewe wamekiri, wanajua hilo. Na hata kama wakibishana ni kama vile utakuwa unatunishiana misuli alafu wewe mwenyewe unaumia kama utatokwa damu puani bwana. Kwa Simba wakibishana. Issue mbaya kwa Yanga.
Ndio maana nikasema kabla hatujawazungumzia Yanga kwanza tubakie hapo hapo Simba, mchezo ambao amecheza dhidi ya Petro de Luanda, mchezaji ambaye ameonyesha performance nzuri sana Loemba, lakini pia Anicet Oura ni wachezaji ambao mara baada ya mchezo kumalizika wameimbwa sana, lakini hata Ahmed Ally amesema wamepata mali kwa hao wachezaji. Natumai hata wewe umeona.
Wachezaji of course wamesajiliwa ni wazuri, lakini wazuri umeona kwenye mechi ngapi wamekuonyesha? Mechi tatu Anicet Oura amecheza. Mechi yake ya kwanza alicheza pale niliona dhidi ya Mtibwa, ilikuwa ni, no, sio Mtibwa.
Walikuwa ni Mashujaa.
Mashujaa, akaonyesha kitu. Mechi nyingine amecheza kule dhidi ya Esperance tumemuona. Mechi aliyokuja akafunga goli ni mechi dhidi ya Petro de Luanda. Lakini libasi ya kucheza ile mechi. Lakini Enos Loemba tumeona ubora wake. Yule jamaa ni mali yule.
Eh?
Bali ile kaka.
Yule.
Loemba ni mtu. Tulikuwa tunaambia watu wakawa wanasema Loemba, oh Loemba vile, Loemba vile, Loemba hamna kitu. Lakini Loemba amemuona. Alassane Kades alitoka. Tena Loemba amecheza namba mbezo yake, namba 8. Loemba ni mzuri akicheza namba 10. Chama mwenyewe yeye mwenyewe ana saluti. Kwa sababu mamba yule anajua kupiga pasi nyuma ya washambuliaji, sio mchezo. Anajua namna ya kugawa bahari yule. Kwa maana kugawa kwenda nyuma kwenda mbele, lakini pia kupiga pasi za uhakika. Mfano ile pasi aliyoitupa kwa Anicet Oura. Ile pasi Chama ndio anafanya vile vitu. Kwa vitu ambavyo Chama alikuwa anavifanya kwenye ubora wake, Enos Loemba anakuja kuvifanya. Wakati Chama anaondoka kwenye mpira kustaafu, Simba amefikiria anampata mtu anaitwa Enos Loemba ambaye ana character za Chama. Composure, brain ya kupiga pasi, utulivu wake ule ni wa hali ya juu sana. Lakini pia determination na kila kitu Loemba nao. Na alionyesha hana papara. Unaweza ukasema labda alikuwa Simba muda mrefu sana.
Tulivu, hali ya juu.
Lakini kumbe ni mtu tu ameingia mechi yake ya kwanza tena dakika za jioni ambapo anatakiwa kuja kuisaidia timu ipate matokeo alao ya sare. So kwangu mimi katika usajili ambao Simba amefanya dirisha dogo ndio usajili bora sana, inawezekana kuliko dirisha kubwa. Hili ndio dirisha ambalo limekuwa bora kwao kwa sababu amemleta mtu kama Loemba. Bonge moja ya mchezaji na atawalipa. Tumeshaona kwenye mechi moja tu ndani ya dakika chache ametuonyesha. Anicet Oura tumemuona akiwa na ASEC Mimosas, alikuwa panga pangua kina Aubin Kramo yupo ndani, kina Aziz Ki yuko ndani, kina Pacome yuko ndani. Amecheza hadi Uarabuni huyu. Kwa hiyo huyu pia tunajua ubora wake. Ilikuwa tu ni kidogo tu kumswitch, kumtune kidogo, kumjaza kidogo upepo. Tumeona tena yule ana uwezo sasa hivi kuliko Mpanzu. Na Mpanzu ni bora alianza kuomba mapema kuondoka. Kwa sababu Mpanzu kuingia kwenye box sasa hivi ni mtihani. Shughuli yao waga wanaimaliza nje. Laini laini ashakuwa legelege yule. Kama anakula ulojo sasa hizi Mpanzu eli. Kwa hiyo Loemba nani huyu ina nani anaitwa Anicet Oura anaweza kuingia kwenye box akapiga vyenga, akapanda, akashuka, anajua namna ya kutikisa mtu akatikisika alafu akaingia kwenye box. So tayari Simba mpata watu, alafu kiangalia kuna Libasse Gueye.
Lidude lile, yule kama tembo lile.
Ni kama mwalimu anatakiwa sasa acheze na kikosi, kwa sababu kuna wachezaji wengine hawapaswi kuanza. Mchezaji kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, umeona kipindi cha pili ni kama kulikuwa na uhai mkubwa baada ya kuingia kina Anicet Oura, kina Loemba. Ni kama sasa mwalimu anapaswa kutathmini kikosi chake cha kwanza.
Sasa kocha kama ni kufeli yeye ndo atafeli yeye. Sababu tayari kikosi yeye ndo amesajili na wachezaji amewapata. Lakini how come eti Kibu Dennis anacheza as a number 9? How? False number 9 akiwa Mbeya City kweli alikuwa anajaribu kucheza eneo hilo, lakini hakuwa mtamu, alikuwa anatokea pembeni. Kibu ni mzuri akitokea pembeni kwa sababu anakuwa anaweza kutembea eneo kubwa la uwanja, anashuka chini kuchukua mali, anapiga pasi, analazimisha. Ukimweka pale katikati, ina maana mnampunguzia majukumu. Anakuwa kazi yake kusubiria pale mipira. Na Kibu sio mnyumbulifu kama ambavyo anakuwa wengine. Unajua namba 9 ni yule ambaye anapaswa either asimame kama standing striker, lowly striker, yani anaweza kusema kama alivyokuwa unamkumbuka kipindi kile Chris Mugalu. Mugalu alikuwa akisimama anaweza aka hold mabeki wasipande, yani mabeki wakakaa nao pale chini. Kwa maana hata viungo huwa wapande, wanamsikilizia huyu jamaa sasa yote atatuchoma huyu. Mfano Yanga wana Depu, Depu linaweza ikasimama pale juu asiondoke. Kwa hiyo kwangu nafikiri Kibu Dennis deserve kuanza kama namba 9. Kama Soa hayupo, tia mwalimu. Mwalimu ni mzuri sana. Kwa sababu kama unakumbuka mwalimu alivyoingia ndani ya dakika chache tu alifanya attempt. Ndani ya dakika chache alishaingia kwenye box kama mara mbili mara tatu. Lakini anakuja kutengeneza pasi ile, Loemba anapiga Innocent Oura anamwekea mtaalam pale mwalimu anamwekea pasi nzuri sana, ice cream anamwekea Anicet Oura, Oura anafunga goli. Kwa hiyo that's how kocha anapaswa kupanga kikosi. Kikosi sio anaweka Mpanzu. Mpanzu amechoka. Dakika 20 sio mbaya, toa nje. Kula benchi. Tena mchezaji akila benchi muda mrefu ndo atajua umuhimu kwamba kumbe kwa benchi kuna uma. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko club. Mpanzu anaonekana sasa hivi ashapotea. Yaani hana kabisa, akili yake sasa hizi haiko Simba. Mwili uko Simba, akili yake haiko Simba. Ndio maana anacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo ukiona mchezaji hakutoshi, toa nje, kula mkeka, anza na wachezaji ambao wanakusaidia. Tia Libasege, tia Ura, tia Mwamba Loemba, tia Mwalimu. Alafu uone itakuwaje hiyo Simba.
Bwana, mnyama Simba amerudi Dar es Salaam na mchezo wake utakuwa ni ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini tuamulike Young Africans. Shughuli imeendelea kuwa ni kama kibarua kimezidi kuwa kigumu kwa upande wao. Ndio maana mwanzo nikasema Yanga licha kuwa bora, lakini robo fainali wanaitafuta kwa udi na uvumba, tofauti na miaka ya nyuma Simba ikiwa bora kufika fainali imekuwa ni jambo la kawaida.
Yanga ni watoto wadogo sana kwenye michuano ya CAF. Yanga Afrika, achana na mimi bana. Yanga ni watoto wadogo, achana na mimi bana. Yanga ni watoto wadogo kwenye michuano ya CAF. Na hata ile finali walifikaga ilikuwa ni fluke.
Ilikuwa ni fluke.
Fluke ile. Si ya Nabi ile.
Ile ya Nabi.
Kwa fluke. Na wewe angalia walikuwa kutana na nani? Mara kutana na Monastiri, mara kutana na jamaa wengine wale wanaitwa Club Africain. Unaona ilikuwa fluke ile. Ukitaka kujua ni fluke. Wewe niambie malengo ya viongozi wa Yanga msimu ulikuwa nini?
Kufika makundi.
Makundi. Timu iliyotoka finali ya kombe la shirikisho na wakaenda robo finali ya CAF chini ya Gamondi, wanataka eti waishie makundi msimu huu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kule walifluke. Pumzi imekata, uwezo kiduchu. Sio wametaka makundi, tayari wamepata. Huku anajipapatua patua nini? Huku ameshashindwa kwenda. Kama ikitokea Yanga ameenda pia, Mungu anakuwa amewabless sana akisema kweli, kwa sababu hesabu za Yanga zimeanza kuharibika mara baada ya kuruhusu sare ile Ahli pale. Na baada ya ile sare hesabu ilivyovurugika, wameenda kufungwa the same goal kama ambavyo wamefungwa juzi na FAR Rabat. Wewe mtu umeshika bomba dakika 84. Watu wanarukaruka pale wanapasuka. Timu isiyokuwa na malengo ndio inacheza vile. Young Africans quality walionayo ingekuwa ndio Simba Sports Club, wanafika finali.
Pasco?
Yes.
Kwamba
Quality ya Yanga hiyo walionayo. Uwezo wa wachezaji wamekaa muda mrefu. Unajua shida ya Simba, wachezaji wengi wanakuja leo wanaondoka. Wanakuja leo wanaondoka. Kwa hiyo kuja kujenga kikosi imara, kupata ule muunganiko ndani ya muda mfupi na kwa ngumu. Yanga wachezaji gani wameondoka? Wako ndani, Max yuko, Pacome yuko, Duke yuko, Jobu yuko, Baka, sijui Diarra, sijui nani. Wote wako ndani. Kwa hiyo ni yeye tu kocha. Leo nataka nifanye tactical switch. Leo atacheza fulani, ataanza na fulani. Wanachofeli sana ni katika eneo la benchi lao la ufundi kwamba mchezaji ambaye anatakiwa kucheza achezi, ambaye anaanza ni yule ambaye hujamtarajia. Lakini pia kufanya video analyst wa Yanga pia naamini ana shida.
Ana shida eh?
Wapelekee hiyo itawasaidia.
Kwamba
Video analyst wa Yanga ana shida.
Shida yake nini?
Video analyst alikuwa anafanya kazi na Nabi alikuwa ni bonge moja ya video analyst. Video analyst wa Yanga alikuwa anafanya kazi na Gamondi, bonge moja la video analyst, kwamba nilifungwa na CR Belouizdad goli 3. Naanza kumoutshine, nianze kujua weakness zake ni zipi, strengths yake ni ipi. Alafu naenda kwenye uwanja wangu wa mazoezi kumfanyia mazoezi. Ndio maana akampasua goli 4 pale kama amesimama. Wewe video analyst wa Yanga haumfanyii study ya kutosha. FAR Rabat ni mzuri kwenye maeneo gani? Flanks zao wana watu aina gani? Yule Hamza Kaba ni zingine ni sare.
Na
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hesabu zao sio nzuri kwa sababu wanashindwa pia kushikilia bomba. Mfano ile FAR Rabat walikuwa na uwezo wa kumfunga. Wewe mtu kama Dube, kipa amepagawa. Dube anapiga na gonga mwamba. Nyingine tena Dube anaipata, anakosa nafasi. Baadaye Mzize anakuja anaongeza nguvu, tunaona uhai kwa Mzize. Mchezaji ambaye ametoka kupata majeraha muda mrefu ya goti, amerudi ameonyesha uhai. Huoni kwamba Yanga wanabarikiwa sana kuwa na wachezaji wazuri? Huoni kwamba Yanga wanabarikiwa kuwa na quality? Kila mchezaji ana uchu, alafu Yanga wana fighting spirit kuliko Simba Sports Club. Yanga akiwa uwanjani pale, mchezaji anawaza mimi nataka niende mbele, sasa kurudi nyuma. Wachezaji wao wenyewe tu wanajishughulisha kuliko hata maelekezo waliopewa. Kuna muda maelekezo ya kocha, wachezaji wanaenda beyond, wanapeana maelekezo pale nyuma. Baka anampa maelekezo Mwamnyeto, Mwamnyeto anampa maelekezo Job, Job anampa maelekezo sijui muda. Yaani wanapeana maelekezo wao, wanataka mchezo. Lakini shida ya kuja kwa kocha kwamba sasa mimi natakiwa nitumie vipi wachezaji. Huyu mchezaji anaikaba timu. Pacome anaikaba timu. Kwanza dakika ya kwanza Pacome amekaba timu. Yeye ndo anazuia magoli. Oya, Pacome unakuwa wapi? Pacome punguza starehe. Hii starehe weka zipo tu.
Mchezaji mkubwa yule.
Lakini mchezaji mkubwa, sisi fanya starehe yako, fanya raha unazozipenda, kula maisha, lakini tukuone uwanjani basi una vitu. Mechi ya tatu Pacome anacheza chini ya kiwango. Nilimlaumu sana na nikampiga sana mawe Pedro Gonçalves. Nikasema hivi Pedro una akili timamu wewe? Are you mad? Hivi Pedro kwa nini Pacome anakaa bench ile mechi nilimwambia. Lakini mwisho wa siku nimeanza kujua kwa nini sasa hivi Pedro haanzi na Pacome. Kwa nini hakuanza ile mechi ya kwanza ya Pacome? Kumbe jamaa mazoezini pia hamuonyeshi kitu ambacho anakitaka.
Pacome amedrop.
Ame drop sana na he need to change, he need to wake up. Anapaswa kujua ile ni klabu kubwa inamtegemea. Yanga anamtegemea Pacome. Pacome yule hata kama anaumwa akiingia uwanjani Yanga wanajua sasa kuna baba yuko uwanjani, muda wote atatupa matokeo. Lakini Pacome ule mwenendo wake anaoendelea nao kwenye ligi ya mabingwa ndio ule mwenendo akihamisha kwenye ligi Yanga hata ubingwa hawachukui, kwa sababu Yanga inamtegemea Pacome ndo akafanya maamuzi ya kuhakikisha timu inashinda.
Basi kuna nafasi ya Faraba Ahli kumfunga FAR Rabat.
Ase.
Ama wale wenyewe ndio watapita.
Ali ana nafasi kubwa sana brother. Hivyo unaongea Ali yuko kwake kaka. Kwani Ali au umetumwa na leo? Ali wao wako wapi?
Wapo nyumbani.
Sasa
Wengi wanasema kwamba hata uchukulia userious sana.
nani? Bingwa karne hivi wewe? Umekula kwanza umeshiba asubuhi unakuja unioje? Eti wewe?
Wengi wanasema kwamba
Ali yuko nyumbani bro. Ali yuko nyumbani. Ali akiwa nyumbani ni mtu mwingine. Lakini issue inakuja kwamba FAR Rabat sio mnyonge. Ali akiwa nyumbani akuwa mdudu mwingine kabisa, lakini FAR Rabat sio mnyonge. FAR Rabat anaweza akaenda kutoka hata sare, akalazimisha sare. Au anaweza kumfunga vile vile National Ahli. Mpira unadunda Afrika. Ahli ashafungwa na Mamelodi Sundowns, lakini kwa Waarabu mara nyingi Ahli ana kazi. Lakini akutana na FAR Rabat ambaye sio wanyonge pia. Kwa kwangu mimi hesabu za Yanga ni kama magazi juto tu. Hesabu za Yanga ni kama hesabu za magazi juto.
Nimezisahau hizo.
Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa.
Inakuwaje? Mpaka leo unazikumbuka?
Magazi juto. Yaani unaanza na mabano. Yanga ndio wako kwenye mabano. Yanga wako kwenye nini?
Mabano.
Kwa nini wako kwenye mabano Yanga Afrika? Shuti vizuri wewe, nitakupiga makofi bana. Kwa nini wako kwenye mabano Yanga? Yanga kwenye mabano kwa sababu sasa hivi Yanga ni loser. Loser. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yuko na hasi mbili. FAR Rabat ana plus moja, positive ya moja. Yanga ili aende kwanza alikuwa apate goli si chini ya 3. Mabano hayo. Mabano hayo. Yanga wakati huo tunakuja kwenye ile gawanya. Yanga alikuwa afanye hesabu zake gawanya. 3 gawanya kwa 1 unapata ngapi? 3.
Unapata 3.
3 gawanya kwa 1?
3.
Unapata?
3.
Haya. Hapo ni kwenye gawanya. Sawa eh? Ambazo utakuwa uende. Yaani ina maana yule FAR Rabat sana positive ya 1. Na maana Yanga apate goli 3. Kwa maana ukisha kutoa mabano unaenda kwenye gawanya. 3 gawanya kwa 1 unapata 3. Hiyo imeisha gawanya hiyo. Ambapo sasa yule sasa inabidi afungwe FAR Rabat. Akifungwa Yanga kwenye hesabu ya mabano anatoka anaenda kwenye gawanya. Kwenye gawanya wanafanikiwa kwa sababu FAR Rabat amefungwa.
Na Ahli. 3 gawanya kwa 1 unapata 3. Kwa hiyo Yanga ana positive ya 3. Amesha meza tayari nani? FAR Rabat. Kwa hiyo ukija kwenye hesabu jumlisha. Unakuja kujumlisha. Sawa eh? 2 jumlisha unakuja kujumlisha ngapi? 2 jumlisha 1 unapata?
3.
Kwa maana unatoa ile 2 alafu unajumlisha na 1 ambayo wanao nani? FAR Rabat unapata 3. Kwa hiyo ukipiga hesabu zako vizuri, Yanga ili afanikiwe magazi jito lazima akubali. Kwa sababu gawanya inabidi afanikiwe, jumlisha lazima afanikiwe, toa lazima afanikiwe, zidisha lazima afanikiwe. Sawa eh? Kote huko inabidi afanikiwe. Akifanikiwa ataenda. Sasa kufanikiwa kwake ni Ahli kun faya kun. Kun faya kun kwa maana Ahli lazima mfunge FAR Rabat.
Wanasema wanajuana wale Waarabu wa kule Morocco na Egypt.
Na nani? Kwamba wanapeanaga. Morocco na Egypt hawapendani, huo ndio ukweli. Sasa hivi Morocco na Egypt wana vita kubwa sana. Kwa hiyo hata wao Ahli wale wameambukizwa pia na taifa lao kwamba wachukiane, wawachukie Morocco. Na ndio maana uliona ile mechi imechezwa FAR Rabat na Ahli, uliona hadi visu tulivyoona uwanjani. Mpaka wakafungiwa mashabiki. Kwa nini? Kwa sababu ni vita. Wao jamaa kutana ni vita. Kwa kwangu mimi nafikiri hii ni mechi ambayo Yanga wametaka wao wenyewe kwenda kuimaliza mwishoni. Yaani sana mtu amejitundika na kamba anajinyonga. Alafu kamba imekatika, yani stuli ile amepanda juu ya stuli alafu mtu amepiga stuli.
Imeanguka.
Labda mtu alikuwa anaigiza kujinyonga. Unajua kuigiza ile.
Ina maana hapo unamnyonga sasa hapo.
Sasa mara kiti kikipigwa kikianguka, si ile kamba inamniga.
Kitanzi kile
Ikishamniga si ndo anakufa, ndo Yanga. Kwa Yanga sasa hivi tumeshampandisha kwenye stuli. Sikize vizuri hapo. Nakupiga makofi, naongea vitu vizito hapo.
Na kusikiliza.
Yaani Yanga sasa hivi ni kama vile umempandisha kwenye stuli. Ukamwekea kamba, kitanzi ukamwekea wapi? Shingoni.
Shingoni.
Alafu juu kafunga kwenye nini? Kwenye mti. Sasa anabaki anatakiwa tu mtu mmoja kaondoe kistuli kile. Ili kamba ikatikie, ili mtu ajinige, ndo Yanga. Sasa ili Yanga asijinige, ina maana hapo lazima Ahli amfunge nani?
Mfunge FAR Rabat.
Lakini kamba ili mnyonge, FAR Rabat ampige Ahli au atoke sare. Sababu Ahli anataka pointi moja tu.
Bana
Na Yanga kumfunga JS Kabylie goli 3 hata 5 anaweza akafanya hivyo. Lakini kwa MC Alger
Ilishindikana kwa nani hapa Benjamini? Itakiwa goli moja tu lakini
nasema Yanga kwenye ubora wao wakiamua kweli tunaitaka wanaweza, lakini sasa wanacheza kwa mawili. Wachezaji wao wenyewe wana mindset yao kwamba tukishinda hata goli 3 au 4, alafu wale jamaa kule kwa wachezaji wanacheza na mentality mbili.
ikishinda
Je, wale kule wakishinda? Je, wale kule wakitoka sare? Ili wafanikiwe kwanza hawatakiwi kufikiria ya FAR Rabat na Ahli wachezaji.
takiwa
Hawatakiwi kabisa kufikiria kama kuna kitu kinaendelea. Wao wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwamba tucheze mechi yetu tushinde goli nyingi. Lakini JS Kabylie sio mbaya, ametoka sare na Ahli, ametoka sare na FAR Rabat, kaenda kufungwa juzi tu pale.
usimchukulie kizembe.
Ana ukuta imara sana yule jamaa. Kwa hiyo Yanga shughuli yao nayo inawezekana kama imeshaisha. Inawezekana.
Yanga shughuli yao.
Inawezekana imeisha. Mimi naumia wewe. Hizi timu zikiondoka zote tutakula wapi kaka? Kwa hiyo tunaamia kwa taifa.
Ni aibu itakuwa kubwa sana kwa Yanga kuliko Simba.
Kwa Yanga inakuwa aibu kubwa sana. Walikuwa na point 5 wametukana sana Simba. Alafu ghafla na wao anguko. Viongozi wao watakuwa wanasema kujifichia, waliwaambia wanataka makundi. Lakini aibu ni kwamba umeanza na pointi nyingi alafu wenzako Simba washajikatia tamaa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga bana, ninyi mkifeli hapo mtakuwa mmelitia aibu taifa. Mna points nyingi na mmeshindwa kwenda.
Shukrani.
Asante bana.